Wenyewe wanasema bwana, hatimaye nchi ina utulivu sasa mara baada ya wananchi kuweza kufanya kile ambacho walikifanya. Wanasema sasa nchi imetulia kwa sababu purukushani zilikuwa nyingi sana, huku wekundu wa Msimbazi ambao walikuwa wanatamba sana. Sasa nchi ina utulivu. Kuna mambo mengi sana ambayo yaliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba au Simba dhidi ya Yanga. Sasa takufahamisha hapa kwa dondoo japo kwa uchache, kwa hisani ya Ali Kamwe. Ali Kamwe kwa hisani yake basi nitaweza kuweza kukufahamisha kwa jinsi ambavyo mtazamo wake ulivyo au kile ambacho yeye aliweza kuweza kukiona kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, mchezo wa watani wa jadi. Hatimaye pametulia au mnasemaje wananchi? Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado huja. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Ukijiunga kwa kusubscribe utakuwa unapatiwa taarifa hizi kila siku na kila wakati tutakapo tumeweza kuweza kuzichapisha. Bwana mjini mambo yako mengi sana, ila kile kilichokuwa kinasubiriwa, maana maneno yalikuwa mengi sana. Wanasema bwana walikimbia na nini, ila hao hao ambao walikuwa wanasema kwamba walikimbia ndio hao ambao wamewakimbiza sasa, au tusemeje, au tunahitaji hiyo kitaalamu kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Ushindi wa bao 1-0, ushindi ambao wanasemaga magoli ya viungo kama wale bwana huwa hayarudi, yani kurudi kwake waga kidogo ni mtihani. Goli kama kiungo Zawadi Mauya alilolifunga mara chache sana waga yakirudishwa yale. Mambo ni mengi ambayo yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo huo, ila kwa hisani ya Ali Kamwe nitakufahamisha japo kwa uchache baadhi ya yale yaliyoweza kuweza kujitokeza. 10 tu yatatosha. Kwa mujibu ambavyo Ali Kamwe yanasema bwana, Dar es Salaam is green and yellow. Wenye nchi hii ni wananchi. Pointi 3 za heshima, pointi 3 za kibabe. Yanga wanaweza kukosa ubingwa, lakini angalau wameweka alama isiyofutika kwenye moyo wa Rais Samia. Ndivyo ambavyo anasema Ali Kamwe. Alafu anasema pia mchezo anasema what a match. Yanga walicheza mechi yao kipindi cha kwanza wakafunga 1, Simba wakacheza mechi yao kipindi cha pili hawakufunga. End of the story. Na jambo la tatu, Ali Kamwe anasema kwamba wapi Yanga walifanikiwa kipindi cha kwanza? Anasema sistimu ya 4-2-3-1 with style ya pressing kwenye high line iliwapa mshangao mkubwa sana Simba. Kocha wa Yanga Nabi alikuja kwa bana Simba katikati ya kiwanja na kumtenga Kisinda kwenye mgongo wa Shabalala. Kama Yakuba angekuwa makini, Yanga ingeweza kufunga bao zaidi ya moja katika kipindi cha kwanza. Kama umakini ungeongezeka kidogo kwa Yakuba, basi huenda mambo yangekuwa tofauti zaidi ya kile ambacho kiliweza kuweza kupatikana. Kwenye jambo la nne anasema nini Simba walibadili kipindi cha pili? Anasema sabu ya Bwalya ilikuja kuwapa Simba style tofauti ya kuvunja laini ya kiungo ya Yanga. Waliutoa mchezo katikati na kupiga mipira mirefu iliyowatanua Yanga pembeni, na Yanga waliandaliwa vyema sana kisaikolojia. Licha ya presha kubwa ya safu ya ulinzi haikupanic, ila waliweza kuweza kukaa vizuri sana, ama waliweza kuweza kujilinda kwa uzuri zaidi. Jambo la tano ni Shomari Kibwana. Shomari Kibwana, what a performance. Anasema dhidi ya mawinga bora East Africa, kijana alitulia, alicheza kwa moyo wake, alijitoa kukimbia na kujitolewa na kuweza kujitolea miguu yake kwenye kila hatari ambayo ilikuwa ikilikumba lango ama kila ambapo wekundu wa Msimbazi walikuwa wakijaribu kuweza kushambulia, walikutana na kigingi cha kijana mdogo. Wenyewe anamuita bwana, anasema kijana wa miaka 12, ila shughuli yake kidogo sio ya miaka hiyo, yani kijana mdogo ila shughuli yake ni kubwa. Kibwana Shomari, kwa namna ambavyo wamekuwa wakimzungumzia ama kwa jinsi ambavyo amekuwa akifanya ile kazi aliyokuwa akiifanya.
Jambo la sita, anasema Ally Kamwe, nilipenda reaction ya wachezaji wa Simba kipindi cha pili. Boko alikuwa vyema kwenye pressing, Miquissone akaongeza pressure na Wawa akawa anapiga mipira mingi mirefu kwenye nafasi, licha ya kwamba baadhi ya mipira ilikuwa ikiishia kwa upande wa Yanga ama ilikuwa haiwafikii wachezaji wa Simba. Maanake ni kwamba unapopiga pasi lazima upige mahesabu, na mahesabu isipokamilika maanake ni kwamba inakuwa imeshindikana, mpira unakwenda kwa mchezaji mwingine ama anakuta sasa mpira unaenda kwa mpinzani. Ndicho ambacho kilikuwa kinatokea, mipira ilikuwa inapigwa mirefu ila ndio hivyo, matokeo yake yalikuwa ni tofauti na vile ambavyo wengi walitaraji. Ally Kamwe anasema jambo lingine ambalo ni la saba, anasema nafikiri Simba ilihitaji sabu ya Dilunga kipindi cha pili kabla ya Kagere na Mugalu. Kwa nini? Anasema Simba ilihitaji kasi katikati ya kiwanja. Dilunga angepewa option nzuri katika kutengeneza nafasi kuliko kujaza striker ambao walitegemea kufunga kwa mipira ya juu tu. Na kama ulifahamu, kama ulifuatilia pia hata mbinu ambayo aliingia nayo kocha Didier Gomes, kwa maana kocha upande wa Simba, ya kuingia na mshambuliaji mmoja kidogo ilikuwa ni changamoto, na baadaye alikuja kufanya mabadiliko, ila haikuzaa matunda ama mabadiliko hayakuweza kuleta matunda yoyote. Mwisho wa siku ndio vile anasema bwana, imeanguka mnyama kule, mnyama akakubali kipigo mbele ya mwananchi bwana. Feitoto kwenye jambo la nane, Ally Kamwe anasema hivi kuhusiana na Feitoto, hii performance ya leo anaweza kuitunza kwenye diary yake. Anasema utulivu, ukokotaji wa viwango na pasi za uhakika. Asante sana Faisali. Faisali Salum Abdalla Feitoto ambaye pia alikuwa bora sana kwenye mchezo na ni mfululizo wa yeye kuendelea kuweza kufanya vizuri ama kwenye kila ambacho ameendelea kuweza kukifanya kwenye michezo tumemshuhudia mbalimbali. Jambo la tisa, Ally Kamwe anasema hivi, nafikiri Dickson Job alitanua mwili wake kwa mkono. Anasema ilistahili kuwa penati. Nafikiri pia Morrison alivutwa akiwa ndani ya boksi, ilistahili kuwa pia penati. Ndivyo ambavyo Ally Kamwe anasema bwana, kwenye baadhi ya makosa ambayo aliweza kuweza kujitokeza. Jambo la 10 anasema Ally Kamwe, well done Dickson Job. Shabalala aliteswa na kasi ya Kisinda kwa kukosa msaada wa winga wake. Alafu amemalizia NB. Na mimi pia nataka nimalizie hapo hapo. NB man of the match Mzee Mpili. Jiunge kwa kusubscribe.